Uingereza inasema vita nchini Iran vinaonyesha lazima visirejee tena kutokana na hali ilivyokuwa hapo awali, hasa wakati wa vita. Uingereza baada ya kusimamishwa kwa vita hivi imeona kwamba hii ni hali ya unafuu kwa sasa na kwamba vita hivi havikupaswa kurejea tena. Waziri Mkuu wa Uingereza Bwana Keir Starmer mnamo Alhamisi alisema vita vya Iran lazima viwe hatua muhimu kwa Uingereza baada ya miongo miwili ya migogoro na kuahidi kuimarisha uchumi na jeshi la nchi hiyo ili kukabiliana na ulimwengu tete na hatari zaidi. Mataifa mengi yamejifunza jambo kubwa nchini Iran. Iran ilikuwa ni taifa ambalo limechukuliwa miongoni mwa mataifa dhaifu katika jeshi, lakini wakati huu ni Iran iliyoonyesha ubunifu, lakini pia usasa na teknolojia hali ya juu katika mapambano dhidi ya taifa kubwa Marekani pamoja na Israel iliyosimama pekee katika uwanja wa vita. Iliweza kuifanya Marekani ambayo inatajwa moja kati ya mataifa makubwa duniani yenye uwezo wa silaha za kisasa, lenye uwezo wa kiuchumi, lakini katika uwanja wa vita ni Iran ambayo imeonyesha ushindani wa hali ya juu. Na hivyo kutokana na vita vilivyoendeshwa ndani ya wiki 6, Uingereza kupitia Waziri Mkuu Sir Keir Starmer anaona vita hivi havipaswi kurejea tena, na huenda ndio sababu ya Rais wa Marekani Donald Trump kutaka vita hivi visitishwe na mazungumzo yaendelee. Siku ya Jumanne, Rais wa Marekani Donald Trump alitangaza kusitisha mapigano katika mzozo wa Iran kwa wiki 2, lakini bado hakuna dalili ya Iran kuondoa kizuizi chake karibu kabisa na mlango wa bahari wa Hormuz, ambapo kumesababisha msukosuko mbaya zaidi wa usambazaji wa mafuta katika historia ya dunia. Starmer anasema mgogoro huo ambao tayari umeongeza bei ya mafuta nchini Uingereza na duniani kote unatarajiwa kusababisha mfumuko wa bei zaidi na matatizo ya kiuchumi, unapaswa kuwa mstari wa ukomo kwa nchi. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba suala la kupanda kwa bei ya mafuta halitoshuka kwa siku za hivi karibuni, ikizingatiwa kwamba maeneo mengi katika eneo la Mashariki ya Kati yanayozalisha mafuta hasa katika viwanda yameshambuliwa vibaya, na kwamba lazima kwanza ufanyike ujenzi wa kuhakikisha maeneo hayo yanakuwa ya uhakika na kuzalisha tena mafuta, ndipo ambapo bei ya mafuta inaweza ikashuka. Keir Starmer anasema Uingereza imekumbwa na migogoro kwa karibu miongo miwili sasa, aliandika akinukuliwa katika gazeti la The Guardian, na ameanzia kuangazia uchumi uliodorora kuanzia mwaka 2008 na kubana matumizi kulikofuata na suala la Brexit, lakini pia na janga la COVID na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, yote haya yakiwa sehemu ya kuyumba kwa uchumi katika mataifa ya Ulaya ikiwa ni pamoja na Uingereza. Anasema Keir Starmer, vita nchini Iran sasa lazima viwe na mstari wa ukomo, kwa sababu jinsi tutakavyotoka katika mgogoro huu vitatutambulisha sote kwa kizazi kijacho, na badala ya kurudi katika ulimwengu wa mwaka 2008 tutatengeneza njia mpya ya Uingereza, njia ambayo itaimarisha nishati yetu, ulinzi wetu na usalama wetu wa kiuchumi katika enzi mpya, anasema kiongozi huyo wa nchini Uingereza Sir Keir Starmer, waziri mkuu wa taifa hilo la nchi ya Uingereza. Mtazamaji wa The World News, hali ya vita vilivyodumu ndani ya wiki 6 kati ya Marekani na Israel dhidi ya Iran vimeonyesha kwamba hali ya maisha imezidi kuwa ngumu, na hivyo mataifa mbalimbali hayaombi tena kurejea kwa vita hivyo, na moja kati ya maombi makubwa ambayo yanafanywa wakati huu ni Iran ikubali katika mazungumzo yanayoendelea kati yake na Marekani na kupatikana kwa makubaliano ya kusitishwa moja kwa moja vita hivyo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe chaneli hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.